Simama.
Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ninaitwa Mwalimu Mary Maka kutoka KKKT Ebenezer Kanisa Kuu Shinyanga. Tunawaletea kipindi kinachoitwa Wanawake wa Neno. Wapenzi watazamaji, Wanawake wa Neno ni kipindi ambacho kimeandaliwa na wanawake toka Kanisa Kuu, idara ya wanawake, na kinawaletea mambo mazuri ambayo yanahusu familia, yataasa jamii, yatahusu watoto, lakini na jamii na dunia nzima kwa pamoja. Naomba utusikilize kwa makini ili uweze kupata kile ambacho tunakuletea siku ya leo. Pamoja nami ninaye mtangazaji mwenzangu, karibu ujitambulishe.
Mimi jina langu naitwa Evelyn Kashaija, ni muongozaji pia wa kipindi hiki ambacho kinawajia leo siku ya Jumatano, kipindi ambacho kitakuja kutufundisha, kutuelimisha na kutuongoza tuweze kufanya vizuri pale ambapo tunakwenda tofauti. Na kipindi hiki kina mada inayosema kati ya simu na wazazi au walezi, ni nani analea watoto wetu? Kwa hiyo leo tunao wageni wetu wazuri ambao watakuja kutupa na kutudadavulia habari mbalimbali tunazojadili leo humu, ambazo hizo habari zitakwenda kutusaidia katika malezi ya watoto. Na leo tunaye mchungaji na pia tunaye afisa ustawi. Karibuni sana, mjitambulishe.
Asante.
Taanza kwa mchungaji pale.
Naitwa Mchungaji John Lianga, mchungaji mlezi wa idara ya wanawake na watoto Diocese, katika dayosisi yetu, Dayosisi Kusini Mashariki ya Ziwa Victoria, Shinyanga. Asante sana.
Naitwa Lydia Kusigabo, mimi ni afisa ustawi wa jamii natoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga.
Karibuni sana, mtapata mambo mazuri kutoka kwa wataalamu wetu wabobezi ambao tumewaalika leo.
Wanawake wa neno. Kwenye shida nasimama, si kwa nguvu zangu.
Asante sana, asante sana wageni wetu, karibuni sana kwenye kipindi chetu hiki kama tulivyokaribishwa hapo mwanzo. Mada yetu mmeisikia, ni kati ya simu na wazazi au walezi, ni nani anawalea watoto wetu? Sasa nataka nianze na afisa ustawi. Je, unalizungumziaje tatizo hili ambalo limejitokeza kwenye jamii yetu la wazazi kuwalea watoto kwa kutumia simu na sio kuwalea wenyewe? Unalizungumziaje hilo tatizo?
Asante sana Madam Evelyn, na nashukuru sana kwa hii mada ambayo imeletwa mahali hapa ili tuweze kuendelea kuielimisha jamii. Tatizo ni kweli lipo na ni kubwa na linaendelea kukua kutokana na teknolojia. Sasa hivi tunaona mambo mengi tunaenda kiteknolojia. Sasa wazazi na walezi wamejikita sana katika kutoa malezi kwa watoto kwa njia ya simu, na hii ni changamoto kubwa. Kwanza tutambue, kwa mujibu wa sheria ya mtoto kiserikali, sasa kwa mujibu wa sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009 ambayo imefanyiwa maboresho 2019, inamsema mtoto ni yule binadamu yoyote aliye chini ya miaka 18. Na ukija kuangalia kwa haraka haraka ni mtoto, yani bado anaendelea kukua, anahitaji uangalizi wa wazazi na walezi, anahitaji kujengwa, anahitaji kuongozwa katika vitu mbalimbali, katika nyanja mbalimbali, nyanja za kihisia, nyanja za kijamii, lakini pia na kiroho, lakini pia na kiafya. Kwa hiyo moja kwa haraka haraka ni kwamba bado anahitaji kuongozwa na jamii, wazazi pamoja na walezi. Sasa ukija kuangalia malezi yamehamia kwenye simu, ambayo ni changamoto. Na simu ni kuja kuangalia ni moja ya teknolojia ambayo inatumika kwa sasa hivi. Na pale tunapoitumia vibaya ndo athari ambazo unakuja kuziona kwa watoto, ambao unakuta sasa mtoto anaanza kuathirika kihisia, kijamii, kiafya kutokana na matumizi ya muda mrefu ya nini? Ya simu. Na mzazi mara nyingi unakuta anatumia katika yani katika malezi, yani anampa mtoto simu akiona kwamba ni moja ya kumsaidia kulia, kwa mfano mtoto anapolia, anampa simu kumsaidia mtoto asifanyeje?
Kulea.
Asilie, anaona ndio moja ya malezi yake, kumbe anakuwa analeta athari kubwa kwa yule mtoto.
Ndiyo. Kumbe tukimpa mtoto simu Kama kumsaidia kwamba inaweza kumsaidia kupunguza yale makali ya kulia, tunaendelea kumharibu kisaikolojia kwa sababu itakwenda kumfundisha vile vitu ambavyo ni tofauti na malezi uliyoyapanga, si ndio dada Mary?
Ni kweli kabisa. Wapenzi watazamaji, mko nasi idara ya wanawake KKKT Ebenezer. Na mazungumzo haya inawezekana umekuja sasa hivi, yanapatikana kutoka YouTube channel ya kanisa KKKT Ebenezer. Usiondoke karibu na channel yako, endelea kuangalia na kusubscribe na kuendelea kutusikiliza, utapata vitu vizuri. Mchungaji, karibu sana.
Asante sana.
Na mchungaji, niombe wewe unafundisha watoto, unafundisha mambo ya dini, labda utuambie jambo hili la matumizi ya simu kwa katika familia, kwa mtizamo wako kiroho, mzazi je, amepoteza nafasi yake katika malezi?
Asante sana mtangazaji. Kimsingi tunaweza tukasema baadhi ya wazazi wamepoteza nafasi, lakini baadhi ya wazazi bado wanasimamia malezi.
Ndio.
Nizungumze sasa kwenye eneo la kwanza kwamba wazazi wamepotezaje nafasi.
Ndio.
Hawana ule muda wa kukaa na mtoto pale nyumbani. Tukiamka asubuhi tunawaacha, sisi tunaenda kupambana na maisha. Lakini nikirudi upande wa pili ambao bado wana nafasi ya kulea ni wale basi ambao mimi katika eneo la kiroho nimesema, ukiangalia kwenye kitabu cha Mithali, Biblia, Mithali mlango ule wa 22 mstari ule wa 6, Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Ndio.
Nini? Kwa nini nimesema hivyo? Kwamba inapaswa wazazi tupate muda wa jioni kukaa na watoto wetu tuweze kufanya sala pamoja, tuweze kusoma neno pamoja. Hiyo itatusaidia tuendelee kuwalea watoto wetu vizuri. Hatuwezi kukwepa sana kwamba sasa hivi simu ukasema inatusaidia tusitumie, hatuwezi, kwa sababu ni kipindi chenyewe na imeturahisishia mambo mengi, ila tu sisi wazazi tusimamie nafasi yetu kama wazazi.
Tusitumie. Ndio.
Kila mzazi aweze kusimamia nafasi ya kwake, kuhakikisha kwamba anapata muda wa malezi ya kuzungumza na mtoto wake, wakati mwingine kumuonya na wakati mwingine kumwelekeza. Asante sana.
Asante sana mchungaji. Na nakumbuka zamani wazazi walikuwa wakikaa na watoto wanawahadithia hadithi zinazoendana na kipindi hicho, lakini sasa hivi naona familia nyingi ukiingia utakuta huyu kakaa kona yake na simu yake, baba na simu yake, mama na simu yake.
Ndiyo.
Kwa hiyo hata yale mahusiano ya jamii nafikiri nayo yamepotezwa na hizi habari za sayansi na teknolojia. Sio mbaya, isipokuwa sisi watumiaji ndio tumeenda vibaya. Evelyn, unasemaje?
Ndio maana wakina mama wa Ebenezer Kanisa Kuu wamekuja na wanawake wa neno, kwamba tuweze kuwaelimisha watu kupitia hiki kipindi, ili kama kuna sehemu tulijikwaa basi tutoke. Tuwe na muda kama mchungaji alivyosema kwamba tuwe na muda wa kukaa kuzungumza na kuwafundisha watoto wetu, ili tusiache yale mazuri ya zamani na tukakamata haya ya sasa hivi na baadaye kuweza kufanyaje kutuharibia malezi yetu. Sasa nije kwako dada Lilian. Kitaalamu, matumizi makubwa ya simu yanaathiri vipi malezi na tabia za watoto kihisia?
Asante, asante sana Madam Evelyn. Athari ni kubwa za matumizi ya simu. Wewe mwenyewe tu pale ulipo mtu mzima, hebu jaribu kuangalia, mfano uanze kutumia simu kuanzia asubuhi, yaani hakuna muda maalum, muda wote ni simu. Kwanza kuna athari kubwa ambazo unazipata. Sasa kwa mtoto kumbuka ni zaidi. Athari mojawapo ni pamoja na mtoto anapokuwa bize na simu muda wote, anakosa muda wa kuchangamana na nani? Na wenzake. Na tukumbuke kwamba mtoto anapochangamana na wenzake, ubongo pia unafanyaje? Unakuwa. Labda nitoe, sisi serikali tunatekeleza programu inaitwa Programu Jumuishi ya Taifa ya Malezi, Makuzi na Maendeleo ya Awali ya Mtoto. Lakini kwenye ile programu inawekeza zaidi katika nyanja tano za mtoto.
Ikiwemo kumfanya mtoto apate ule uchangamshi. Anapataje uchangamshi? Kwa kuchangamana na wenzake, inawezekana ni pale nyumbani au kwenye jamii. Sasa anapokuwa na simu anakosa kule kuchangamana na wenzake. Lakini tukumbuke pia kwa ushahidi wa kisayansi mtoto anajifunza kupitia milango mitano ya nini? Ya fahamu. The way anavyoona, the way anavyosikia, umeona eh? The way anavyonusa, anavyogusa, sawa. Kwa hiyo sasa anachokiona kwenye simu ndo kile ambacho anakipractice. Anachokisikia ndo ambacho na tukumbuke kwamba ubongo wa mwanadamu mpaka anafikisha miaka 8 unakuwa umekamilika kwa 90%. Sasa tukumbuke ni vitu gani ambavyo tunamjaza mtoto. Kama anavyoona vitu vibaya kwenye simu ndo ambavyo anakuwa navyo. Kwa hiyo kuna athari ikiwemo na hiyo kujitenga, anakuwa anakaa mwenyewe kwa sababu muda mwingi uko kwenye simu.
Ndio, ndio.
Umeona michezo mingi imehamia kwenye nini?
Kwenye simu.
Kwenye simu. Na sisi mzazi au mlezi unaona kama vile unamlinda mtoto. Kumbe unakuwa unamletea athari, anakuwa mpweke, anajitenga mwenyewe. Yaani anakuwa ni mtoto hawezi hata ile confidence inaondoka kwa sababu achangamani na wenzake.
Mwenzake
Lakini athari nyingine ni pamoja na anapunguza uwezo wake wa ubongo kufanya kazi, kwa sababu muda mwingi unakuwa uko kwenye nini?
kwenye simu.
Kwenye simu. Lakini upande mwingine, athari nyingine, mtoto ambaye anatumia simu muda mwingi, hata shuleni maendeleo yake yanakuwa yanaporomoka, sababu anakosa muda wa kusoma, yuko busy na nini? Na simu. Kwa hiyo ni baadhi ya athari ambazo mtoto anakutana nazo.
Kwa hiyo tunawaelewa na kupata kwamba ni kwa nini basi hata walimu kwenye join instruction za wanafunzi unaambiwa mwanafunzi haruhusiwi kuja na simu. Kumbe ndio maana yake. Nimepata kitu hapo kwamba walimu waliona mbali kwamba mtoto akiruhusiwa kuja na simu shuleni hatoweza kupata utulivu wa kujifunza. Wapenzi watazamaji, bado mko na wanawake wa neno kutoka KKKT Ebenezer. Inawezekana kuna mtu amejiunga sasa hivi. Maelezo haya yanapatikana katika YouTube channel ya kanisa KKKT Ebenezer inayoletwa kwenu na wanawake wa Kanisa Kuu Ebenezer. Mchungaji, naomba nipate maelezo labda mafupi. Kuna athari gani mtoto anapokuwa bila uangalizi wa mzazi, bali saa ingine anaachiwa simu, anaachiwa hapo, labda mama anapika au labda anashona au labda anapasua kuni au anafanya chochote, anamwambia mwanae chukua simu hiyo, au anampa simu ili aendelee na mama aendelee. Kiroho, unafikiri kuna athari gani mchungaji?
Asante sana. Mimi naangalia kiroho, utakuta kwanza mtoto huyu unajua anahitaji mapenzi kutoka kwa mama, upendo au kutoka kwa baba. Sasa baba anapokosa ule muda wa kukaa na kuwa mwangalizi, kumwangalia vizuri mtoto wake. Nakumbuka mwaka mmoja mtumishi wa Mungu Christopher Mwakasege mwalimu alitufundisha akasema kwamba alikuwa amesafiri mara nyingi sana, hakai nyumbani.
Ndio.
Sasa ikatokea siku moja akiwa amekaa akaanza kuonyeshwa picha ya mtoto wake, anaambiwa muangalie mtoto wako jicho la mkono wa kushoto. Anamwangalia akaona lile jicho lina mtoto wa jicho. Akaambiwa kwa kuwa umekosa muda wa kukaa na mtoto wako na watoto wako, mtoto wako mmoja ana shida hiyo. Akaenda kwenda kumwangalia kweli akakuta na shida juu ya jicho hilo. Kwa hiyo mtoto anapokosa uangalizi wa wazazi au walezi, matokeo yake ndio hayo. Tunaona mtoto anakosa uangalizi, anakosa mazoea ya kumzoea mzazi, hana muda na wazazi sasa. Kwa hiyo anaona hata nikiishi peke yangu hainisumbui. Lakini pia anakosa uongozi wa kumuongoza apite wapi. Kwa hiyo anapokosa, kuna athari kubwa kwamba atajiongoza yeye mwenyewe, na akijiongoza yeye mwenyewe, matokeo yake sasa atafanya vile anavyoviona kwa majirani au kwa watu mbalimbali. Matokeo yake ukimfuatilia vizuri, hana muda wa neno la Mungu, kusoma neno, mzazi hayupo, hawezi kuambiwa sasa ni kipindi cha maombi, tukae tuombe, hana. Kwa hiyo mzazi akikosa huyu mtoto uongozi, akabaki peke yake, anaanza kujifunza mambo ambayo Sio ya Mungu.
Sawa sawa mchungaji, tunashukuru sana kwa majibu yako mazuri, lakini hapo nimejifunza kitu. Kumbe hii inasababisha hata watoto wasiwe na upendo na wazazi, kwa sababu anaona hakuna haja ya kuwa na mzazi.
Kabisa.
Yaani mzazi atalipa ada, atanunua nguo, atafanya nini, lakini hakuna ule upendo wa ndani wa kufeel kwamba mimi huyu mzazi hayupo, mlezi hayupo. Yaani anaona nikisha kuwa na simu basi inatosha. Sasa kumbe na neno la Mungu linatukumbusha kwamba upendo lazima uwepo.
Kabisa.
Sasa wapenzi watazamaji wetu wa kipindi hiki, tujifunze kuwa usipokuwa karibu na mtoto wako lazima utakuwa umepoteza upendo kwa mtoto, kitu ambacho kitakwenda kuharibu maisha yake hapo baadaye. Sisi sasa hivi ni wakina mama, ni wababa, baadaye tutakuwa wazee. Tusipojenga upendo itakuwaje? Nirudi kwako kwa afisa ustawi.
Ndiyo.
Wazazi tunakosea wapi au wanakosea wapi hadi simu zinachukua nafasi ya malezi yetu?
Asante. Yaani kwa kuja kuangalia sababu kubwa ambayo ni kubwa ni wazazi sasa hivi tunakuwa bize na mambo mengi. Sawa, tunapambana na maisha, si ndio? Kujitafutia sasa hivi baba mama wote tunapambana. Unaondoka asubuhi, umemwacha mtoto na msaidizi wa kazi, msaidizi naye anageuka kuwa mlezi pamoja na hiyo simu. Kwa hiyo tunakuwa bize na nini? Na majukumu ya kila siku. Lakini sio wote, wakati mwingine tunakuwa na bize na majukumu ya kazi. Wakati mwingine ni ile yani mazoea tu, yani nishamwacha mtoto atajua mwenyewe, na simu nimeshamwachia ambayo inaliwaza nafanyaje, kwa hiyo ni changamoto. Kwa hiyo tunakuwa bize na majukumu, kama ni mtumishi kazini, umeondoka asubuhi saa 12, unawahi saa 1:30, unatoka saa 9:30, wakati mwingine una kazi za ziada, unachelewa zaidi, ukirudi nyumbani umechoka, unakumbana tena na mtoto naye umemkabidhi simu yako, akifika tu simu hiyo. Kwa hiyo inakuwa kwa hiyo tunakosa ule muda, tunakuwa tunakosa ule muda wa kufuatilia watoto wetu, kukaa na watoto, kuona mtoto amekumbana changamoto gani. Hiyo ni moja ya changamoto. Lakini kingine kwa sisi wazazi na walezi, kuna swala la tunasema mtoto anaiga. Kama nilivyosema pale mwanzo, mtoto anajifunza, yani bado ubongo unakuwa. Kwa hiyo mtoto vile ambavyo anaviona, anavisikia ndo anavicapture haraka. Kwa mfano, kama mimi ni mzazi ambaye muda mwingi nikifika nipo kazini, nimetoka kazini nimerudi nyumbani, badala ya kukaa na wanangu nakuwa busy na simu.
Na simu.
Kwa hiyo mtoto anaiga, kumbe mama yangu yuko hivyo, kumbe baba yangu, kumbe simu ndo kila kitu. Kwa hiyo naye atatamani atumie simu. Kwa hiyo wewe mzazi pia ni mfano kwa mtoto wako ukoje, yani the way ulivyo ndo mtoto naye anajifunza kutoka kwako. Kwa hiyo kama unatumia sana simu, basi mtoto naye atajua kwamba kumbe simu ndo nini, ndo malezi. Lakini kingine ni wazazi, kitu kingine ambacho tunakiona ni mzazi anaona kwamba akimpa simu mtoto ndo kwa kama vile amemlinda. Umeona kwamba mtoto asije akaenda sehemu nyingine mbaya, na anakuwa na hofu labda akichangamana na wenzake inaweza ikawa ni shida. Kwa hiyo anaona ngoja au akilia kidogo nimtimizie simu. Unajua watoto ambaye ni mifano halisi hata sisi majumbani tunaona mtoto yani umezoea kumpa simu, ukimnyang'anya tu mtoto anakuwa analia, anakuwa na hasira, anakuwa hasira na wewe, anakuwa kama vile amesusa.
Analia.
Kwa hiyo mzazi kuona ngoja nimplease mwanangu, anampa simu. Kumbe pale unakuwa unafanyaje? Unakosea. Lakini kingine sisi ambacho sisi wazazi tunakosea ni kutoweka mipaka. Tunasema sawa tunaenda na teknolojia, lakini je, hiyo teknolojia ambayo tunampa mtoto, si tablet, simu, tunaweka mipaka, tunafuatilia, tunajua ni vitu gani anaangalia, kuna apps gani ambazo zipo kwenye simu anatumia mwanangu. Je, mtoto anatumia simu masaa 24? Sawa, matumizi ya simu unaweza ukampa kwa mfano kwa watoto wakubwa, lakini lazima umguide, si ndio?
Ndio.
Umuongoze kwamba aangalie kama alivyosema mchungaji, mambo mazuri ambayo yatamjenga.
Ndio.
Kwa hiyo sasa kutokuweka mipaka, simu anaitumia wapi, kiasi kwamba hata unamwambia sasa ni muda wa kusali, mtoto yani ndo hasira zinampanda, yani hataki. Muda mwingi anakuwa ni simu, ni simu, ni simu hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa mzazi pia usipoweka mipaka na matumizi ya hiyo simu ambayo unaona ni lazima kwa umri fulani wa mtoto, kwa sababu watoto wadogo hatutaki kuentertain kuwapa simu, lakini kwa ambao wamekua, ambao wameshaanza kujitambua, unaweza ukampa simu, lakini pia kwa kumguide. Kwa hiyo usipoweka mipaka nayo ni changamoto sana kubwa kwa sisi wazazi.
Asante sana. Dada Rea, pale mwanzoni Nilisema kwamba kuna familia unakuta baba amekaa pale na simu, mama kakaa pale na simu, alafu hapo hapo mtoto naye ana simu yake. Kwa hiyo hakuna mazungumzo yanayoendelea pale.
Hakuna mazungumzo
Hakuna mazungumzo, kila mtu anazungumza na simu yake.
na simu yake.
Tena sehemu nyingine utakuta mtoto ameweka mpaka earphone. Anasikiliza. Yaani unamuita mtoto hata mara 10 asikii.
Yaani nikuchekeshe kidogo. Kuna siku moja nilimwambia mwanangu firstborn nisindikize sehemu. Tulikuwa tunaenda kumsalimia mtu. Nikabeba mzigo wangu wa kwenda kwa ajili ya ile familia tuliokuwa tunaenda. Alikuwa by then alikuwa chuo. Ameweka wanaita headphone, earphone, kaweka masikioni. Tangia tumetoka nyumbani mpaka karibia nusu ya safari hatujaongea chochote.
Hakuna mazungumzo.
Nikakutana na mama mmoja akaniuliza hivi, naona uko na kijana wako. Nilimjibu hivi, tena nilimjibu yani kutoka moyoni kabisa, nikamwambia mimi siko naye, yeye yuko na simu yake, mimi niko peke yangu. Kwa kweli liliniuma na alijisikia vibaya, akachomoa, akachukua ule mzigo tuliokuwa tumebeba, na kuanzia pale mpaka kumaliza safari na kurudi nyumbani tuliendelea kuongea.
Ilikuuma. Ndio. Mkaanza maongezi.
Utaona ni kwa namna gani simu inaweka gap kubwa sana kwenye familia, na tuliongea mambo mengi njiani ya kujenga, ya chuo na nini na familia, namna ambavyo tunaweza tukaishi.
Unaona?
Kwa hiyo simu inaweka gap kubwa sana kwa familia.
Sana.
Mchungaji, ndio, karibu Linda.
Lakini samahani, umenikumbusha kitu ulipoongelea swala la kuweka simu kwenye yani ni changamoto kubwa, na hiyo ni moja pia ya athari, kwa sababu yani unapokuwa na matumizi ya simu na ukatumia hizo, kuna wengine wanalala,
Karibu sana.
Ndio.
yani watoto wanalala na simu na hata watu wazima, yani mtu analala na simu wapi?
Masikio.
Masikioni, kitu ambacho kinaleta athari, inaweza kumsababisha ashindwe kusikia, lakini pia muda wote unaangalia simu, huoni wapo, unaweza ukapata changamoto.
Kabisa. Na hata vyombo vya moto, wakati mwingine umeziba masikio, vyombo vya moto vinakuja vimepiga honi, wewe hausikii kwa sababu umeshaziba masikio. Labda nirudi kwako mchungaji. Wapenzi watazamaji, msiondoke karibu na runinga yenu, amini karibu na kipindi hiki. Kipindi hiki bado kinaendelea kuwaletea mambo mazuri kutoka kwa wataalamu wetu, na niombe mchungaji, labda utuambie kiroho, ili kosa linaathiri vipi familia na maisha ya mtoto kwa ujumla?
Kuna athari kubwa kama nilivyozungumza mwanzo, kaambia kwamba unapokaa na simu moja, kwanza wazazi hatuna muda wa kukaa na watoto tukasoma neno, tukajifunza kitu, hatuna.
Ndio.
Lakini pia kwa hiyo hiyo moja tayari ni mateso, ni maumivu makubwa mno, tunapoteza mwelekeo wa yule mtoto.
Ndio.
Lakini pia ukiangalia ni kama nilivyosema, au wewe mwenyewe ulisema hapo, ukasema mama yuko hapo na simu, baba yuko hapo na simu, mwingine yuko hapo na simu, ule upendo unapotea, unapotea tu kabisa.
Unapungua.
Saa zingine haupo, maana saa ngapi tutakaa tuone thamani ya mama, thamani ya baba, baba aone thamani ya mtoto. Kwa hiyo upendo unakosekana. Lakini jambo la tatu ambalo mimi ninaliona kwa kutegemea simu, na simu imechukua nafasi kubwa na hatuwezi kuikwepa, kwa sababu nimekuambia kwamba kinachotakiwa tu wewe mzazi au mlezi ukae umfundishe mtoto kitu kizuri na kitu kibaya, na tuweke muda kama alivyosema hapa mheshimiwa kwamba mgaidi mtoto kwamba kipindi hiki utaangalia hivi, lakini kipindi hiki utajisomea, kipindi hiki utafanya hiki.
Ndio.
Sasa wanapokosa hiyo nafasi ni madhara makubwa sana kiroho, nimesema, kwa sababu watoto hawa watalijua wapi neno la Mungu?
Kweli kabisa.
Watajua. Mimi ninakumbuka kisikiliza vizuri, watoto wanaweza wakakuimbia miziki ya kule duniani
Aha.
Yote.
Aha.
yote yote yote, lakini mwambie akupe tu mstari mmoja wa Biblia, hawezi.
Ndio. Hawezi.
Shida ni nini? Amekuwa na muda mwingi wa kusikiliza hiyo simu, na hiyo ndio athari kubwa kwetu sisi ambao tunafundisha habari ya malezi ya kiroho kwamba tupate muda Na wazazi waweze kurudi kwenye nafasi ya kwao. Ninyi wanawake ambao mnatafuta namna ya kurudisha hili kundi, mimi niwaombe muendelee kusonga mbele zaidi, kwa sababu kundi kubwa limeshatekwa.
Asante.
Kuta muda mwingi, na unajua mtoto ana muda mwingi kukaa na mama.
Asante sana mchungaji. Kwa dakika moja niombe mchungaji utuambie katika yote haya tuliyoyazungumza, unaweza ukasemaje kwa kifupi sana kwa kuhitimisha?
Asante sana mtangazaji. Wito wangu mkuu kwa wazazi na walezi, tuwape muda watoto wetu wa kuangalia simu, lakini pia tuwe na muda mkubwa zaidi au mzuri zaidi wa kukaa na watoto wetu kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kuliko tuwaachie tu simu simu. Hapana. Mimi wito wangu kama mchungaji kwenye eneo la kwangu, naomba wazazi na walezi tupate muda wa kukaa na watoto wetu.
Asante sana mchungaji, asante. Afisa ustawi kwa dakika.
Asante. Mimi wito wangu kwa wazazi, walezi ni kwamba lazima tutengeneze vizuri kwa mtoto, tumwandae mtoto ili aje kuwa kijana bora, awe baba bora, awe mama bora, kwa haya ambayo tumeyasema, kukaa naye karibu, kumfuatilia, kumuongoza, pamoja na kumjenga kiroho, kimwili, pamoja na kisaikolojia.
Asante sana kwa kumalizia. Tutaje tena mada yetu, kati ya simu na wazazi, ni nani analea watoto wetu? Kwa hiyo mimi ni Evelyn Kashaija, mtangazaji mwenzangu
Asante sana wapenzi watazamaji, mlikuwa mkisikiliza mada iliyoletwa kwenu na wanawake wa neno kutoka KKKT Ebenezer Shinyanga. Mada hii imesema mambo mengi na imefundisha mambo mengi. Inapatikana katika YouTube channel yetu ya kanisa KKKT Kanisa Kuu Ebenezer. Usiache kusubscribe pamoja na kufollow, kushare na kucomment ili tuweze kupata vitu vizuri. Karibu tena juma lijalo, tutakuletea mada nyingine tofauti ambazo hazitakuchosha. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mwalimu Mary Maka, pamoja na Evelyn Kashaija, pamoja na wageni wetu tunasema karibuni na kwaherini.
Kashaija.
Wanawake wa neno, kugusa moyo, kujenga vizazi. Wanawake wa neno, nguvu ya upendo, taa ya dunia. Kugusa moyo, kujenga vizazi. Wanawake wa neno. Kwenye shida nasimama, si kwa nguvu zangu peke, nina mwamba wa milele.